Hello everyone, my name is Titus and this is the second episode of Java Programming Language. Naam, katika episode iliyotangulia tuliweza kuangalia jinsi gani tunaweza kudownload na kuinstall Eclipse IDE katika mashine zetu. Baada ya hapo tukafanya baadhi ya settings na kinachofuata hivi sasa ni kuandaa mazingira ya kufanya project yetu. Kutengeneza software ni project. Kwa hiyo kama zilivyo project zingine lazima uandae mazingira ya project husika. Lakini tunapozungumzia project katika IDE kama Eclipse, tunazungumzia folder au mahali ambapo Eclipse itakuwa ina save na kutunza document zako zote utakazohitaji kwa ajili ya kuzitumia kwenye project yako. Document hizo ni kama picha labda, music, kama kuna audio clip yote utatumia katika software yako, pamoja na mafaili ya kodi ambayo wewe unayaandika. Naam, bila kupoteza muda, twende tukatengeneze project. Utakuja kwenye file, utafuata hii new, utabonyeza Java project. Baada ya hapo utatoa jina, utaipa jina project yako. Mimi naweza kwangu nikaandika tutorial project. Bonyeza finish. Tayari folder letu kwa ajili ya kutunza mafaili na resources mbalimbali tutakazotumia kwenye project yetu linakuwa lipo tayari. Sasa kinachofuata ni kutengeneza class. Kodi yoyote au script yoyote unayoiandika kwa ajili ya kutengeneza program unaiandikia kwenye Java class tunapo program kwa kutumia Java. Naam, class ni nini sasa? Ni topic ambayo nitaizungumzia mbele kabisa. Lakini kwa sasa unachotakiwa kukifahamu ni kwamba class is like a source point of writing our codes. Naam, ili kutengeneza class basi tutaenda uta right click kwenye project, utabonyeza new, utaona option hapa ya class, utabonyeza, utagewa wizard kwa ajili ya kutengeneza class. Sasa kuna option mbalimbali, lakini zisikutishe, ni options za kawaida kabisa. Kama hapa kuna option name ambayo inamaanisha kuna name option ambayo inamaanisha jina la class ambayo unatengeneza. Andika jina lolote. Unaweza kaandika jina lolote. Kama mimi hapa naweza nikaandika magari. So magari mwigizaji, ni magari ya mashindano. Naam, ukishaandika magari kwa sasa, bonyeza check hapa pameandikwa public static void main, weka tiki, alafu bonyeza finish. Yeah, baada ya hapo kitakachofuata unaweza uka minimize hii sehemu ili tupate nafasi kubwa zaidi ya kuandika kodi zetu. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa ipaandikwa minimize. Baada ya hapo unaweza kufuta mstari huu to do auto generated method, ufute wote. Ukishaufuta tayari tunakuwa tupo tayari kabisa kwa ajili ya kuanza kutengeneza kodi yetu, kwa ajili ya kuanza kutengeneza programu yetu. Sasa kwa episode hii nimeona ni vyema tukafanya episode fupi fupi kwa ajili ya kuongeza uelewa zaidi, lakini mimi mwenyewe napenda kutizama video fupi, tutorial fupi, na kuwa naelewa zaidi, napata nafasi ya kuconcentrate zaidi kuliko kuangalia video ndefu alafu ikakuchosha. Basi mpaka hapa tulipoishia kwenye episode hii namba 2, tukutane tena katika episode ijayo. Kwaheri.